Anasema nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Yaani mimi nilipojua tu kwamba Mungu amenipaka mafuta, mimi huwa sikimbizani na wanadamu wanaopakaga watu mafuta ya mzeituni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nimepakwa yale original. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona kimya hivi? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, nilipogundua kwamba nimepakwa mafuta yale original na yeye aliye mtakatifu, sikimbizani na wanadamu wanaopaka mafuta ya mzeituni, sikimbizani nao kabisa, maana ninayo original. Na mimi sijawahi, sipakagi watu mafuta kwa sababu najua wao wamepakwa mafuta original. Swala ni kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiruka mstari wa 27, anasema nanyi mafuta yale mlioyapata kwake. Mafuta ulionayo wewe umeyapata wapi? Muulize jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa nikikagua pochi zenu wengine kuna mafuta mnatembea nayo ndani. Acha mafuta kwenye pochi, tembea na mafuta huku ndani huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu. Kiingereza anatumia neno yana abide, yani continually yanakaa huko ndani. Hayachujagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mafuta yale ambayo tunapakwaga na watumishi ni kitu. Mafuta ambayo Mungu anatupaka ni mtu anaitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni uchaguzi wako. Unataka utembee na kitu kinacho expire au Roho Mtakatifu ambaye yuko toka milele mpaka milele. It's your choice. Mwambie jirani yako it's your choice. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote. Hebu sema habari za mambo yote. Nafikiri ualimu uko ndani ya yote, si ndio? Udaktari uko ndani ya yote, si ndio? Uhandisi uko ndani ya yote, si ndio? Utawala uko ndani ya yote, si ndio? Hayo mafuta yanakufundisha mambo yote. Tuache hii mambo ya Roho Mtakatifu tuko naye kanisani tu. Hajaja ili akae kanisani tu. Amekuja ili affect ulimwengu. Affect ulimwengu kwenye marketplace, affect ulimwengu kwenye professional circles, affect ulimwengu kwenye public institutions, affect ulimwengu kwenye mambo ya siasa, ya jamii na kila kitu akiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hamuhitaji mtu awafundishe habari za, lakini kama yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Na unakaa ndani yake kwa kukaa ndani ya yale mafundisho ambayo Roho Mtakatifu anakufundisha na kukuelekeza kwa habari ya vitu mbalimbali. Wakorinto wa pili sura ya kwanza, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, bado tuko kwenye Matendo 10 ile ile 38, ni kwamba tunafungua huo mstari. Anasema basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Kwa hiyo anayeweza kupaka mafuta ni Mungu na Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanapaka mafuta kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajaja kiuhalisia kwa ajili ya watu wote kama ambavyo amekuja kiuhalisia kwa ajili ya watu wote kwenye Agano Jipya. Lakini bado walikuwa wakipakwa mafuta, Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa anakuja kwa nguvu juu yao. Sasa aliye halisi kaja, kwa nini tunaendelea na kivuli? Tuachane na mambo ya kivuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na sikia, unaposikia kwamba kuna kitu kama upako wa kibali, upako wa kibali si mafuta yanayokushukia. Upako wa kibali uko hivi. Twende kwenye kitabu cha Ayubu 29:6. Na upako mwingine wowote ambao unaona inabidi mpaka umwagiwe mafuta ndio huo upako uje, ngoja nikupe funguo. Kitabu kile cha Ayubu 29 mstari wa 6, anasema wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi. Neno la Mungu, siagi tunajua inapatikana kwenye maziwa, si ndio? Ni ile lishe iliyo ndani ya maziwa. Amen. Sasa anapozungumzia hatua, anazungumzia maisha yetu, mwenendo na tabia yetu. Anapozungumzia hatua zetu kuoshwa kwa siagi, anamaanisha tabia zetu na mwenendo wetu unapooshwa na ufunuo wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nalo jabali, tafsiri nyingine anasema naye mwamba liliponimiminia mito Ya mafuta. Kwa nini upakwe mafuta? Kwa nini upewe tone la mafuta wakati unaweza ukatembea katika njia za Bwana afu mito ya mafuta ikaachiliwa juu yako? Mwambie jirani yako, uchaguzi ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mafuta ya kibali yanaachiliwa wakati Roho Mtakatifu anapokufundisha au anapofunua katika neno key za kibali, ukaanza kutembea katika hizo, ukitembea katika hizo, upako wa kibali unaachiliwa. Maana hatua zangu zilipooshwa kwa siagi, mwamba ulimiminia mito ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuachane na kivuli, halisi imeshakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale ni kivuli cha uhalisia ambao unakuja kwenye Agano Jipya. Agano la Kale lilikuwa lina point kuelekea kwa yule atakayefunuliwa Agano Jipya aitwaye Yesu Kristo. Yesu Kristo alipoondoka hakutupa chumvi, mafuta, maji na vitambaa. Alipoondoka alitupa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema mtapokea nguvu, sio mkinyunyiziwa chumvi, mtakapopokea Roho nani? Mtakatifu. Hebu msikilize Yesu basi, mwambie jirani yako, hebu msikilize Yesu basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naomba niulize swali, kanisa ni la nani? Kanisa ni la nani? La Yesu. Mbona mnanichunia? Kanisa la nani? La Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tusikilize maelekezo ya mwenye kanisa. Aliwaambia wanafunzi, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza utokao nini? Juu. Alafu wakati amesimama nao kabla hajatolewa toka kwao, anasema kwamba mtashukiwa na Roho Mtakatifu siku si nyingi kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu akasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, hata umwagiwe pipa la olive oil haiwezi kaleta nguvu juu yako, ila Roho Mtakatifu akija juu yako ataachilia nguvu za Mungu juu yako. Sema I hear. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna kipindi ambacho tulikuwa hatuelewi, ilikuwa ni sawa. Ilikuwa ni sawa kuogeshana na chumvi, ilikuwa ni sawa kunyunyiziana maraibina, kumwagiana mafuta, lakini tunapojua tunaachana na mambo hayo ya utoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tukue hata tufikie ukomavu wa Kristo. Tembea na Roho Mtakatifu maishani mwako. Hutahitaji kachumvi, hutahitaji mafuta, maana Biblia inasema mmekwisha kuwashinda hao. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Si kwa sababu ya mafuta ulionayo yameombewa na nabii gani, lakini kwa sababu yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko yeye aliye wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukirudi kwenye Matendo 10:38, anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema. Kwa hiyo Yesu Kristo alipopakwa mafuta na Mungu kwa Roho Mtakatifu na nguvu, alienda kila mahali akitenda kazi njema. Na wewe vile vile unapopakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu katika eneo la wito wako, katika eneo la utaalamu wako, katika eneo la taaluma yako, utaweza kwenda huko na huko ukitenda kazi njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi sekta uliopo, Mungu anataka watoto wake kwenye sekta mbalimbali katika jamii watende kazi njema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.